Gari hiyo tuna bajaji. Kila siku magari inahusu.
Vigelegele kidogo. Vigelegele.
Hapa ndo tunaingia maeneo ya Kijiwenongwa. Shughuli watu bibi we. Haya mtoto kaa trafiki vipi?
Chereko chereko chereko.
Nasikia Zai, nasikia bi harusi anaolewa leo wifi yenu kabisa, mke wa kaka yenu.
Wifi yangu kabisa wa damu.
Mke wa kaka yako.
Na nimeridhia moyo mweupe.
Aolewe.
Ndio maana yake, ndio maana nimemtia mgongoni. Kaka huduma amemshinda babu we.
Kaka aeleweki.
Kaka eleweki kaka. Kaka ya swali kaka na maipsi. Kwa hiyo kwenye mapenzi yao amechukua.
Haki ya Mungu. Ila alipewa talaka.
Mtoto mzuri talaka ale upepo, angoje taka ale upepo. Siku hizi kuna mtu anaitwa taka kwa tisana yake tu, hamna tataka kama mke ndio kaolewa babu.
Kwa hiyo Kijiwenongwa kwa watu mnaolewa bila talaka huko.
Talaka miaka.
Hatujataka kitu tunataka si makaratasi tu. Unaweza kuandika nao ukachana. Sasa shangaa ifi yetu kaachwa na sisi tunamsindikiza tena kaanze maisha mapya.
Asitete.
Yaani sisi tunapendana tu.
Hamna noma.
Huyo aliamua kwenda aende mbele tena pasipoti ya mbali.
Kaka anamaliza vijiji Machanika mara Mkunze.
Kaka aeleweki.
Aeleweki babu.
Mmeamua kumwozesha wifi yenu.
Tumemwozesha ifeti kwa leo moja. Kaka jiko amelishindwa.
Wallahi. Masafi ya Mtume.
Kaka anamaliza visongoje Msumbiji Chanika. Na usia tunampa ifi yetu.
Usie.
Yaani sisi usia. Huko akaishi bebe akizingua ndoa nyingine vile vile.
We!
Warere. Walete.
Sasa Zai, tabia yenu ya kupanda kwenye kibajaji, nasikia kuna harusi bajaji ilibiduka.
Sisi fashion yetu mpya. Kila bi harusi apande gari, kila bi harusi apande gari na usu.
Haihusu.
Sisi wifi yetu mvumilivu ndio tukampa bajaji ile.
Ndio maana yake.
Waue.
Na kwanza ya bajaji mshukuru Mungu tutaka kuja kwa mguu. Sisi watu wa vita, tunatembea kivyo vyote, yani tutaka kuja kwa mguu.
Wallahi.
Na pembeni tuna Rick Ross. Tuna Rick Ross wa Tanzania.
Wa Kijiwenongwa.
Katoka nje kaja kushuhudia shughuli.
Wallahi.
Huyo anaitwa Rick Ross.
Wakijiwenongwa. Rick Ross akijua.
Unaona ndevu tukaa flash sura yoni. Ndio Rick Ross.
Tegeta kwa ndevu shusha.
Wewe.
Tegeta kwa ndevu shusha.
Bastard.
Mashallah.
Wewe. Umeona? Rick Ross aruka machungwa mikwamo.
Niko nyuma yako Rick Ross.
No perfume hiyo. Kwa hiyo hapa ndo nyumbani tumefika. Tunashukuru Mungu sana kwa kampani. Wifi yetu kafika sehemu salama. Unaona tujifunzeni jamani, mambo kuangalia mwanaume kama roho, kama umetoka naye kwa Mungu shogangu utachelewa.
Inabidi uwe na maamuzi magumu.
Kwa hiyo kaka yenu anajua lakini.
Maamuzi magumu.
Kaka yetu.
Ayuwe sijui anajijua mwenyewe. Sisi leo ndo
Asijue shauri lake. Alipoondoka hajatuaga na sisi kuna shughuli hatujamwalika.
Alimwacha mke wake.
Kwa hiyo mmemwozesha mkewe. Alipoondoka kaondoka usiku.
Na kaka yetu anapompenda huyu bibi, akisikia lazima afe.
Tunajua kaenda wapi.
Wallahi.
Miaka mitatu mbele hana.
Kwa sababu ndo alivyozoeaga hivyo, anaacha anarudi. Sasa leo akirudi anakuta mtu na ndevu zake atakufa.
Kufuli la chuma. Yeah.
Na salamu zimfikie. Kaka usirudi, utakuja kufa, utapigwa wewe.
Tunasikia huko Chanika mwisho. Atatuona tunasema tuogopi duli wala mende.
Wallahi.
Mke mzuri kama huyu, hebu una mwanamke ana kasoro gani wewe?
Ana kasoro.
Hana. Bibi harusi ana kasoro mshinda nini? Duniani wanawake hata kwa 20 mwanamke nyama ndio ile ile.
Hayakoje?
Wajinyonge. Wenye wivu wajinyonge.
Wenye wivu wajinyonge.
Mbona kaka sionekani kidogo?
Wenye wivu wajinyonge.